Hadi sasa hivi bado Watanzania pamoja na mashabiki wa Dida na asilimia kubwa ya mashabiki wa Wasafi inakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba leo hii hatutomsikia tena Dida kwenye kipindi pendo kabisa ambacho alikuwa anafanya yeye pamoja na Juma Lokole na vitu kama hivyo, na leo hii tunasikia kwamba Dida amefariki dunia. Sasa leo hii moja kwa moja ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram kuna kitu ambacho kimeonekana, na hii hapa ni video ambayo Dida aliposti siku za mwishoni hivi, ilikuwa ni mwezi wa 9, na utaona kuna utofauti ambao Dida ameonekana nao. Unajua, of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Dida kuanzia zamani kabisa, utajua ni mtu ambaye mara nyingi sana alikuwa ni mtu mwenye vibe, ataposti video, atacheza na vitu kama hivyo, na mara nyingi sana huwa anapendelea sana kujirekodi video akiwa kwenye gari, anakuwa na vibe nzuri kabisa na mambo kama hayo. Lakini kuna utofauti ambao ulionekana kwenye video ya mwisho ambayo Dida aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanasema kuanzia kipindi hiki alitupa wasiwasi kwamba kama hayupo sawa, na utaitazama vizuri kabisa hii hapa video. Alikuwa amevalia miwani hapa, amevalia nguo nyeusi, na namna ambavyo alikuwa anasikiliza nyimbo kwenye gari, kuna utulivu ambao Dida alikuwa nao, na ni kama alikuwa anatuaga hivi, alikuwa mtulivu sana. Na sisi mara nyingi sana tumezoea kwamba Dida ni mtu wa amshamsha, anakuwa ni mchangamfu, anakuwa ni mcheshi, lakini kwenye hii hapa video utaona namna ambavyo Dida amejirekodi hii hapa video kuanzia mwanzo hadi mwisho na hajaongea neno lolote kupitia hii hapa video. Hivyo ni wazi kabisa kwamba pengine alijua kabisa kwamba pengine amebakiza siku chache na vitu kama hivyo. Ndio maana hata kwenye hii hapa video alikuwa hana raha kabisa, alikuwa ametulia, ni kama alikuwa ameona kifo chake. Watu wengi wanasema Dida huyu ambaye tunamjua alikuwa ni mtu ambaye mcheshi sana, lakini kuanzia video za mwezi wa 9 hizi ambazo alikuwa na post hivi karibuni ni kama alikuwa ametulia sana. Sasa hatujajua kwamba tayari alikuwa ameshaanza kuumwa au kuna nini hasa ambacho kilikuwa kinamtatiza. Basi hebu itazame hii hapa video, na ukitazama vizuri kabisa kuna jinsi ambavyo Dida anaonekana hapa ni kama taratibu kabisa alikuwa ameshaanza kupungua. Unajua zamani of course alikuwa ni mnene sana, lakini ukiangalia hii hapa video taratibu kama Dida alikuwa ameshaanza kupungua mwili wake na vitu kama hivyo. Basi hapo chini andika comment kuhusiana na muonekano huu hapa wa Dida, lakini pia andika neno lolote la faraja pengine kwa familia ya Dida. Hii hapa ni video ya mwisho kabisa ambayo ilipostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Dida. Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante sana.